Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mrithi wa Diva the Boss awekwa hewani, lakini pia Diva the Boss amefuta kila kitu ambacho kinahusiana na kampuni ambayo alikuwa anaifanyia kazi radio, lakini pia vitambulisho vyote kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Ukipata airtime dakika hii ambayo unanisikiliza, ukimaliza kusikiliza hii video mwishoni, nenda katembelee kwenye akaunti yake ya Instagram, utakuta ya kwamba ameondoa mambo yote kwenye bio yake ambayo yanahusiana na yeye kuwa mfanyakazi wa CLOUDSFM. Sasa unaambiwa mtangazaji ambaye ni mrithi wa Diva the Boss tayari ameanza kazi jana usiku.
Ningepewa nafasi ya kuwauliza watu wetu hata wa HBTV, basi ningewauliza hivi wanadhani Diva kuondoka Clouds imekuwa ni jambo jema au Diva kutoifanyia kazi Clouds imekuwa ni jambo zuri, au yeye kutoendelea tena na kile kipindi kuna muongezea jambo lolote? Basi ningefanya hivyo.
Ni wanakwambia kwenye maisha kuna mambo mengi.
Sure.
Unapoona umegombana na mtu, mtu aka move on, ujue kuna sababu ambazo zimemfanya mtu a move on. Ulishawahi kuingia ama kupitia mahusiano ambayo yalikufanya u move on na ukawa na mtu mwingine mpya?
Sijawahi.
Basi pole sana. Mwana HAS_BILLION hivyo. Kwa hiyo Diva the Boss sasa hivi amepata mrithi mwingine mpya. Sasa ningetamani tujaribu kudiscuss na kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo ubora wa Diva ulikuwepo, lakini pia namna ambavyo sasa hivi ataendelea na maisha, lakini pia kama tungepata nafasi ya kumwombea msamaha ni kitu gani ambacho tungekipeleka kama hoja Clouds. Lakini mwana HAS_BILLION ambaye unatusikiliza right now, ningetamani kusikia kutoka kwako wewe, kitendo cha Diva kutoka kwenye ara za roho, unahisi ataendelea kufanya vizuri huko ambapo ataenda kufanya, ama unahisi kipindi kinaweza kikafanya vizuri zaidi kwa mtu mwingine ambaye atakuwa amempata, ama ndo mambo yatatindiganya, either kipindi chenyewe kitakufa kabisa ama kipindi kinaweza kikaboreka zaidi kuliko vile ambavyo tulizoea?
Au Bili, kuna kitu kimoja hivi ambacho labda tunakuwa hatukielewi. Kiukweli, mimi nasema ya kwamba kila binadamu, no one is perfect, right?
Yeah, ndiyo maana inatokea pia.
Yeah. Yes, kila binadamu ana udhaifu wake, lakini pia pamoja na kuwa kila binadamu ana udhaifu wake, Diva alikuwa yuko very perfect kwenye hicho kipindi.
Hakuwa perfect, alikuwa anajitahidi.
Yani alikuwa yani ukiniambia ni asilimia ngapi nampa 99. Alikuwa anakitendea haki kile kipindi. Lakini ukizungumzia swala la umewauliza watu kuhusiana na labda vipi kipindi kinaweza kikashuka au kikapanda zaidi, mimi binafsi kitu ambacho ninaweza nikatoa kama maoni yangu, kipindi kiko safe na kiko safe kutokana na nani amekabidhiwa hicho kipindi. Tunamjua yuko vizuri.
Hawamjui wana HAS_BILLION.
Yes, watamjua yuko vizuri.
Yeah, ni the point ni kwamba unajua mara nyingi tukishazoea kusikiliza jambo fulani kwa namna fulani, huwa tunapenda na huwa tunafurahia hilo jambo kwa namna ile ambayo tumeizoea. Kwa hiyo inapojitokeza mtu yule ambaye tumemzoea anatoka kwenye sehemu ambayo tumeizoea, basi ule uzoea ambao tuliutengeneza na kuweka kwa mtu na kwa kipindi hauwezi ukaletwa na mtu mwingine.
But what if leo mimi yani nimetoka hapa alafu akaja the best one akafanya vizuri zaidi, that mean hawatompenda au hawatompokea to that extent ya kwamba wangeendelea naye vizuri zaidi.
Ni hapana, huyo mtu hatokuwa yule. Yani hiyo itakuwa ni another thing. Ni kama tunaweza tukazungumzia labda kwa upande mwingine kabisa tofauti na Diva na kipindi.
Yeah.
Wanasema kwamba unapokuwa unaishi kwenye nyumba fulani, ukawa umeipenda sana, ukawa umezoeleka kwenye ule mtaa, utakapotoka kwenye ile nyumba na kwenda kuanzisha maisha mengine, unaweza kushangaa nyumba hata kama itakuwa haina ubora ule ama itakuwa na ubora zaidi ya ule, unaweza ukapendwa na kuzoeleka na huo mtaa na ukafanya vizuri kuliko ulivyokuwa unaishi mwanzoni.
Yeah. Yeah, that's why I mean nakwambia mimi ni swala tu la la namna gani unaweza ku entertain, I mean kuweza kuingiliana.
Jamani, kuingiliana hiyo naombeni muiondoe, lakini the point ni kwamba sasa hivi Clouds wamefanikiwa kupata airtime ya mtu mwingine ambaye ni mtangazaji wa zamani sana sana kwenye media. Yaani ukisema watangazaji, basi huyu ni miongoni mwa watangazaji wale wa zamani, lakini bado ni kijana mwenye power ya ajabu.
Ya, mimi ukiniambia Bili, kiukweli mimi mwenyewe namuelewa. Nikisema nampenda maybe utaanza kusema like oh, imekaa.
Ni vile unajua hakuna anaye kuzuia kufanya kitu.
Yes, but kwa upande wangu I really appreciate nini anafanya kwenye tasnia hii ya utangazaji.
Yeah.
Naweza nika mention
Ni nadhani mwana HAS_BILLION, ili uweze kufahamu zaidi ni kwamba mrithi wa Diva the Boss anafahamika kwa jina la
Moj
yeah, ni moja kati ya watangazaji wa zamani, lakini kukurahisishia tu kumfahamu, unaposema Mojay
aka Baba Myra.
unamzungumzia aliyekuwa mume wa Gigy Money.
Mpenzi, mpenzi.
Mpenzi na mume ni tofauti wake ni nini?
The difference is hawajafunga ndoa.
Mimi nadhani mwanaume ni mume.
No, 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 no. Sio kila mwanaume anaweza kuwa mume.
Kwa hiyo ukiwa unaishi na mtu ndani, anaweza kawa mwanamke hata kama anafanya mengine.
Hilo umesema wewe.
Ni maana yako?
No, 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 sijasema hivyo.
Yeah, so ni aliyekuwa mume wa Gigy Money. Tunazungumzia aliyekuwa mpenzi, aliyeweza kumzalisha pia na aliyefanikiwa kupata mtoto na Gigy Money, anaitwa Mojay, ndio mtangazaji mpya wa Ala za Roho, kipindi ambacho of course kitakuwa kinaruka kwa namna ambavyo wao wametokea, kitakuwa kinatembea kwenye anga zile zile, muda ule ule na time ile ile, ni kuanzia majira saa 4 na kuendelea.
Aliyekuwa yes.
So kikubwa zaidi ambacho tulitamani tukuinform ni kwamba unajua Diva amekaa pale kwa zaidi ya miaka 10.
Yes, almost 11 hivi hivyo. Alafu pia yani hakuna kitu Bili kimeniuma roho kama kuona like hata bio yake ile imechange, lakini pia leo tumeona ameweza kunanili nanili huzuni mwingi, si unajua eh?
Yeah.
Unasoma kitu ameandika mtu mpaka unaona kabisa like ya huyu mtu ana tatizo, yani huyu mtu anaweza akawa haonyeshi, lakini ana kitu ambacho kinamtocha, yani kinampekecha.
Ni Diva ni personally nikijaribu kuangalia warembo wengi sana Tanzania, naweza nikasema Diva anaweza kawa ni mrembo ambaye ana panic haraka kuliko kawaida.
Alafu pia useme so Diva tu, mimi nadhani wanawake wengi tuko hivyo.
No, sio wengi. Ukisema wengi hapana. Sema wanawake wachache wapo wa design hiyo.
Wanawake sisi ni watu, ujue kinachotufanya sisi tupaniki Bili, mimi ni mwanamke naelewa, alafu pia nimeishi na watu wengine pia wa kike naelewa. Kinachotufanya sisi wanawake tuwe ni watu wa kupaniki ni vile tuna huruma, tuna care kupita maelezo. So ikitokea kitu chochote kile kikaenda otherwise, ndivyo sivyo, basi tuna nanili.
Mwana HAS_BILLION, hebu tuambie kwa upande wako kwa njia ya comment hapo chini. Hivi kitendo cha Diva kuondoka Clouds, Diva kuishi nje ya Clouds, Diva kuwa sehemu tofauti kabisa na Clouds kitamjengea picha gani? Kwa sababu alishatangaza sana me and the Clouds dam dam.
Ya, lakini pia hatuwezi jua kama alivyosema yeye sasa hivi yuko kwenye karantini, anajikarantini. So maybe
Hivi huenda naumwa pia naye.
no, so kuumwa. Kwani we mbona upo umejifungia?
Jamani, mimi ninatoka.
Unatoka unaenda.
Ninatoka, ninaenda, ninarudi, lakini kwa uangalifu. Sasa watangazaji wote wa Clouds, wote ambao wako kama yeye, wote wanaendesha vipindi, why not her?
Anatoka nenda kununua. Ni vile labda Bili mtu amefanya kazi muda mrefu hajapata likizo jamani. Kwa nini?
Hajapata
Yeah, hajapata likizo. Kwa nini asipumzike?
Bwana, huyu anamdefend. I don't like this. By the way ni kwamba Diva ndo hivyo. Unajua amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wamekuwa na wafuatiliaji wengi sana mitandaoni. Of course pia HAS_BILLION nilifanikiwa kuwa namfuatilia zaidi mitandaoni, nikawa naona nayo yafanya. She is too good kwenye upande wa uendeshaji wa kipindi cha Ara ni Ala za Roho, ni Ara za Roho.
Be careful with that.
E bwana, kwa hiyo nadhani amenijibu, ila mimi najibu kile ninachokifahamu. So amekuwa ni mrembo ambaye amekuwa akiendesha sana hicho kipindi cha Ara za Roho, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukaona kile ambacho kinajitokeza. Sijajua atalingia nani tena kwa kuwa sehemu ya Clouds, lakini maybe huenda Neema pia ikashuka karudi.
No, atarudi kwa uwezo wa Mungu kama hakuna kinachoendelea, ingawa kwa sasa hivi kidogo tuko njia panda, watu hatuelewi what's going on, lakini naamini kidogo.
Mwenye macho ambie tazama.
Yes, lakini
Yeah, mwenye macho ambiwi tazama bwana. Kuna vitu vingine hasa tusifunge funge macho. Ukweli ni kwamba Diva the Boss amepata mrithi na mrithi ameondolewa kwenye kipindi chake na redio yake ambayo alikuwa anaitangazia ambayo sio Clouds FM.
yeah.
Na ukishaona, hebu tuongee, ukishaona like umekorofishana na mtu wako ndani, halafu unashangaa unakuta nguo zingine za mwanamke mwenzako tena ndani kwake na hujawahi kuona, usiniambie kwamba wale walikuwa wameenda kucheza.
Yeah.
Endelea kutune in kupitia HB TV, of course. Hiyo ilikuwa ni update ambayo tumekusogezea, so we are here for you.
Guys, yeah, don't forget to subscribe.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.